Bible in the book of Isaiah says that he sent his word to come and heal all our diseases. The diseases are not just physical, but spiritual. So this morning and this day, I believe that God has a word to heal us and to heal our lives. Praise Jesus. Kwa hivyo ujisikie uko miguuni pa Yesu na umekaribishwa na umependwa. Amen. Umependwa zaidi na Yesu. Na ndio maana amekubali hata kuenda msalabani kwa ajili yako na yangu. Tunaposherekea Pasaka, let it not just be an event ya kwamba kila mwaka inakuja inaenda. Wacha ikaweze kukuwa na meaning ama kukuwa na maana katika maisha yako, ya kwamba hii ambayo tunasherekea kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo inafanyika kwa ajili yangu ama kwa ajili yako, ili ukaweze kukua na uhusiano zaidi na wadani zaidi na kutaka kujua zaidi kwa nini Yesu alikufa. Saa hizi watu wamesherekea. Tulipatana na wengine huko wakiwa wamebeba msalaba, wakafanya barabara ikuwe na jam sana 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 siku ya Friday, mpaka mahali pa kupitia haungeweza kupata nafasi ya kupita. So nikawa najiuliza katika moyo wangu, na hawa watu kweli, kwa sababu hii kwao ni event na wanaichukulia kabisa. Kiona hiyo barabara ikuwa imejaa umati, lakini kajiuliza kwa moyo wangu, kwa kweli wanajua kile ambacho wanakitenda, kwa maana watatoka hapo, hiyo ibada ikiisha, warudi pale pale katika dhambi na katika anasa. So nikawa katika moyo wangu niko na kilio, nikiambia Mungu anisaidie nikaweze kujua maana halisi ya Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ni ombi langu siku hii ya leo, wakati tunasema ya kwamba Yesu amesulubishwa msalabani, nikajue ni kwa ajili yangu, ukajue ni kwa sababu yako wewe, ya kwamba the Bible says, for he carried away our curse. Amen. Alibeba laana yetu ili ukaweze kuwa huru, ukaweze kuwa si mtu amelaaniwa tena. Kwa maana in the Old Testament, wakati mtu alitenda dhambi, alikuwa anaenda mbele ya mtumishi wa Mungu na anaenda na mbuzi ama kondoo, inachinjwa na ile damu inamwagwa, na huyo mtu anakuwa dhambi zake zimefanya nini? Amen. Na ilikuwa ni hivyo kila wakati. Na huyu mtu wa Mungu alikuwa anaenda mpaka kwa hekalu kuwatolea watu dhabihu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu ametolewa na imetosha. Hatuhitaji kutoa kondoo, hatuhitaji kutoa vitu zingine. Damu ya mnyama haikuweza kuondolea mwanadamu dhambi, na ndio maana Mungu akiwa juu mbinguni akamtoa Yesu ili aweze kutufia. And it was enough, and it is enough, once and for all. The same blood that was shed on the cross today inatuosha, inatutakasa, it takes away our pain. Bwana asifiwe. Alipigwa mijeledi ili tukaweze kufanya nini? Kupona. Amen. Na akaweza kubeba laana yote na dhambi zetu, ndio tukaweze kufanyika haki mbele za Mungu. Amen. Katika kuzaliwa kwetu, Biblia inasema ya kwamba for the first Adam sinned and we became sinners through the first Adam. But the second Adam, who is Jesus, has carried away all our sins and all our curse. And now we are free. Amen. Mtu asikwambie ya kwamba unafaa, umelaaniwa, unafaa kufanya hii, unafaa kufanya hii. The blood of Jesus has taken away the curse. So this morning, you can afford to smile. You can afford to be proud. Not because you have a lot of achievements, but because you know that Jesus has taken it away and has carried it all. Bwana Yesu asifiwe. So, my message inasema we change our garments. Tubadilishe nini? Mavazi. Nataka tusome kitabu cha Ruth chapter 3. Tutasoma kuanzia verse 2.
Basi na huyu Boazi, je, Si wa mbari yenu, ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ungani. 3. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye unga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. 4. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalolifanya. 5. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. 6. Bali akachuka mpaka unga, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza.
Amen. God bless you, Apostle. Kitabu hiki cha Ruth ni kitabu ambacho kimebeba mambo mengi, hata kama ni kitabu kifupi. Wakati tunapojifundisha kuhusu, tunaposema Yesu Kristo, kitabu hiki, huyu Ruth ambaye alikuwa na her mother in law ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Unajua historia yake kabisa, sihitaji kushinda nikielezea sana, manake mpaka watoto wadogo wanajua historia ya Ruth ambaye alikuwa na mamake ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Wakati walitoka wakati wanaume wa Ruth na walipoaga, huyu Ruth alipata kuambia the mother in law ya kwamba mimi sitarudi. Manake alikuwa anawaambia warudi mahali ambapo walipotoka, kwa sababu waume wao wameshaaga, na yeye katika hali yake ya uzee pia yeye naye alikuwa mume wake ameshaaga, so wakawa wako katika nchi ya ugenini. Lakini naye Ruth akamwambia Naomi ambaye ni the mother in law ya kwamba mimi sitarudi mahali ambapo utaenda, mimi nitaenda, na watu wako watakuwa watu wangu. Na akawa amefanya uamuzi ulio wa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakati walifuatana na huyu Ruth, ikawa sasa Naomi katika hali yake ya uzee wakaenda katika nchi ingine. Kumbuka Ruth, she is a Moabite, na tunajua historia ya Wamoabi. Ruth, Wamoabi ni watu ambao walikuwa wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao hawakuwa wamekubalika katika taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wametoka katika laana. Nikisema laana namaanisha nini? Si unakumbuka ile historia ya Lot wakati alipata kulewa na akapata kuzaa na mabinti wake. So Ruth ametoka katika hiki kizazi. Sasa unaona katika hii hali ya kukataliwa, amekuja amepata mume na mume amefanya nini? Amefariki. Sasa Ruth akawa ameamua ya kwamba mimi nitakaa na Naomi ambaye ni my mother in law, na mahali ataenda nitaenda na yeye. Na wakachukua hatua ya kwamba wanaenda pamoja na yeye. Sasa Ruth akawa wameenda katika hii nchi, manake walikuwa wanatorokea njaa katika nchi ya kwao. Wakawa wameenda katika hii nchi, lakini Naomi akajua ya kwamba huyu msichana manake amefiwa na ni msichana mdogo, nami pia nimefiwa. Amen. Na mimi ni mama mzee, mimi sina haja tena ya kuolewa. Lakini huyu Ruth, kulikuwa na mtu anaitwa Boazi mahali ambapo wameenda, na alikuwa ni mtu wa familia yao. Na katika ile the Old Testament kulikuwa na hali ya kwamba ukifiwa, ili jina yako ipate kurudi, jina yako isipotee, walikuwa wanakubaliana ya kwamba unachukua mtu wa karibu wa familia, anafanya nini? Anachukua huyo mke, wanapata watoto, ndio jina ya huyu mzee isifanye nini? Kwa ufupi, Biblia inasema ya kwamba he was the kinsman redeemer, ya kwamba ataredeem hii jina ili isiweze kufanya nini? Kupotea. Unaweza soma maandiko in the book of Leviticus 25. Ukisoma hiyo chapter utaelewa ya kwamba kulikuwa na hiyo Ambayo ilikuwa imekubalishwa na ikawa imepitishwa ikawa sheria ya kwamba mtu anaweza chukua mtu wa familia akaweze kumkomboa ili jina isifanye nini? Isipotee. Ruth, Naomi akawa amempangia akamwambia sasa kuna huyu Boaz ambaye ni wa familia. Akamwambia wakati analima aende na asijionyeshe, wakati wa usiku, wakati huu mzee atalala, aende alale pale miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo tumesoma chapter 3, tumesoma hapo verse 4 ya kwamba when he lies down, notice the place where he is lying and go and uncover his feet and lie down. Then he will tell you what to do. Ruth answered her, I will do everything that you say. So she went down and to the threshing floor and did just as her mother-in-law had told her. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ya kwamba Ruth anatii kabisa kile ambacho anaambiwa, yale maagizo ambayo anapewa na Naomi anayatii. Sasa wakati wa usiku, wakati huyu mzee alilala, na Ruth akaenda pale katika miguu yake na akajilaza pale, na akachukua ile nguo ambayo huyu mzee alikuwa amejifunika, akamfunua akajifunika nayo kwa miguu. Tasoma yote manake ni hadithi mrefu lakini unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Ruth ameenda na amefanya yale maagizo ambayo alipewa na Naomi, her mother in law, wakati huyu mzee aliamka akapata mtu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa na hali ya kumkubali na kumpenda. Bwana asifiwe. Akaambia wale watu ambao ni, manake huyu mtu alikuwa ni mtu tajiri na ako na mashamba na ako na tunasema ako na servants. Akawaambia wamwekee shairi. Bwana Yesu asifiwe. Aende apelekee nani? Apelekee Naomi. Sasa akafanya hivyo hivyo na akawa Ruth ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi nataka kusema nini? Wakati Ruth amepata kuolewa na huyu Boaz, ikawa sasa Ruth ndiye amefanyika kizazi ambacho kitaleta Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Manake Ruth alizaa Obed, na yeye Obed akazaa Jesse, na yeye Jesse akazaa nani? Daudi. Na yeye Daudi, si tunajua Yesu ametoka hapo. Kwa ufupi nataka kusema nini? Ukiangalia hiki kitabu cha Ruth ni kitabu kidogo lakini kimebeba mambo makubwa na mambo mengi sana na mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nataka kusema nini? Tukisoma katika wacha tuende verse 3. So wash and anoint yourself with olive oil, then put on your best clothes and go down to the threshing floor. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nataka tutilie mkazo. Anaambiwa ajioshe na afanye nini? Ajipake mafuta, ateremke, aende pale ambapo ngano ilikuwa inafanya nini? Inasiagiwa. Na ndio pale walienda kukutana na Boaz. Tukiangalia tunaona kwa nini anaambiwa kwanza aoge. Siku hii ya leo wewe umekuja kama umeoga. I believe you are in your best. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba mavazi huwa na maana mingi sana. Wakati unaenda kazini kesho hautakuwa hivi. Kwa nini? Because kila wakati mavazi huwa ina represent ama inaonyesha kitu. Hata wakati wa zamani, hata wakati huu tuko, mavazi ilikuwa inavaliwa kulingana na occasion. Kama ni wakati wa kuomboleza, hata leo hii mavazi huwa inavaliwa nini? Sana sana especially the Americans. Sisi wa Kenya hatuna shughuli na black or tunaweza vaa yoyote. Mavazi ina represent something. Wakati Ruth anaambiwa aoge, kwa nini Naomi amwambia aende tu? Anamwambia aoge, avae manguo ambao ni mazuri na afanye nini? Na ajipake mafuta. Amen. Kwa ufupi, asiende tu hivyo, ajibadilishe, abadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tumekuja siku hii ya leo, I believe kila mtu aliamka ukaoga in your best. Amen. Hakuna mtu mwenye ni mchafu siku ya leo. Hata saa hii kukiingia mtu hapa ambaye ako na manguo chafu, tutaangaliana kwanza na tuone huyu mtu hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Because hajavaa vizuri na tunamtambua kwa yale mavazi. Saa hizi hata ukienda jela, hao watu hautawapata na hii mavazi. Kuna ile mavazi ambao wamefanya nini?
Wamevaa ya kuwa identify ya kwamba hao ni akina nani. Saa hizi hata ukienda hospitalini, wale wagonjwa wanajulikana kwa yale mavazi ambayo wamevaa. Askari wetu, kama saa hii askari akiingia hapa, hata hatutahitaji kuulizana huyu ni nani. Kwa nini? Because mavazi yanaelezea nini? Yanaelezea yeye ni nani kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushikanishe hiyo hadithi kabla tuende sana. In the book of Genesis chapter 37. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kuhusu kanzo ambayo Yusufu alikuwa ametengenezewa na babake mzazi, ambayo alikuwa amempenda zaidi. Biblia imesema ya kwamba maana alimzaa katika hali umri wa uzee, ndio maana alikuwa amempenda kuliko hawa wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huku kupendwa kukawa kumeleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndugu zake walipata kumchukia kwa sababu ya kupendwa na baba. Bwana asifiwe. Na hii ukawa sio upendo tu,